Alright. Vizuri kabisa. Asante sana kwa kuwa hapa, asante sana kwa kunifuata, asante sana kwa kutazama video zangu. Unajua, endelea kushare, endelea kucomment. Napenda vile ambavyo tunasonga mbele, napenda vile ambavyo uko hapa wakati ambapo tunazungumza mambo mawili matatu tu kuhusiana na mambo ambayo tunajifunza maishani. Mafunzo maishani kutoka kwangu hapa Mama Taifa Evah Mwalili. Haya ni mafunzo ambayo nimejifunza tu katika haya maisha, katika pilka pilka zangu za hapa na pale. Hey, ushaienda mahali ukapata ya kwamba kuna foleni, lazima upige line, lazima upange line, lazima uweke foleni, unajua, ndio uweze kuhudumiwa. Inaweza kuwa ni kwa bank, inaweza kuwa ni Huduma Center ama pahali ambapo unajua lazima upate, unataka kupata huduma. Sasa mimi nimejifunza maishani hivi ya kwamba tulia katika foleni yako, heshimu yule ambaye yuko mbele yako, yule ambaye yuko nyuma yako, nyote mtahudumiwa. Unajua nyote mtahudumiwa. Hata kwenye supermarket ya kuna foleni. Lakini sasa nishaona kuna watu ambao wanajifanya na mbio mbio tu. Mtu anakuja tu na mbio mbio zake tu kutoka wapi? Unakuja, yani wewe umepata watu kwenye foleni eh? Lakini unajifanya kwamba hamnazo. Au siwaoni. Unajua, siwaoni. Wewe ndio uko na haraka haraka nyingi. Wewe ndio unataka, ndio uko na maupesi, wewe ndio unataka kuhudumiwa haraka haraka. Unasahau ya kwamba kuna watu ambao wamekuwa kwa foleni kwa dakika kama 30. Walisali kama moja. Wewe ndio umekuja tu, lakini sasa unataka kuwapita uende kule, uende ukahudumiwe. Huwa haifanyiki hivyo. Katika maisha maishani nimejifunza ya kwamba wewe heshimu yule ambaye unampata kwenye foleni. Heshimu utaratibu ambao umewekwa. Kama utaratibu unasema ya kwamba watu wapange foleni, wahudumiwe, tafadhali. Mafunzo maishani yamenifunza hivyo ya kwamba wewe panga foleni, panga laini, wakati wako wa kuhudumiwa ukifika utahudumiwa. Lakini tabia ya kuja na mbio mbio tu, in fact unajifanya kwamba hata hauoni yule ambaye yuko nyuma yako, unapenya, unapiga kona. Hizo ni tabia ambazo ni mbovu. Hizo ni tabia ambazo hazitufikishi Galilaya. Ni tabia ambazo hazileti ushindi, hazileti shangwe. Na watu hupigana hata kwenye ile foleni, unaambiwa wewe rudi kule ambako umetoka. And then kuna ile tu courtesy ya kuja kuambia mtu, jamani, na kuomba tu kama unaweza niruhusu tu nipite tu nihudumiwe, niko na jambo. Unaona, niko na ka emergency. Yaani unaomba ruhusa. Ukipewa sawa, usipopewa ingia kwenye foleni, panga foleni. Lakini hapana kuja kujifanya na mbio mbio tu zako tu, wewe ndio uko na mbio kuliko wale wengine, wengine tu wakae tu kwenye foleni, mimi shughuli zangu ni za haraka haraka, ndio upite uende ukahudumiwe. Hapana, hapana, hapana. Mafunzo maishani, heshimu wale ambao umepata kwa foleni. Yes.